Kwenye elimu msingi tumetenga bilioni 135 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 10,806 kwa shule za msingi. Na ukiangalia sasa mwaka jana kuanzia Julai 2010, 2020 mpaka Juni 2021 zilikuwa zimetengwa bilioni 28.99 tu kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa 2084. Kwa mtaona ongezeko la bajeti kutoka bilioni 28.99 hadi bilioni 135. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kujenga vyumba vya madarasa 10,806. Na kati ya hivi tumepewa kwenye ongezeko la ile kodi ya mitandao ya simu bilioni 125 nje ya bajeti ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI tuliipitisha bungeni baada ya ubunifu wa Waziri wa Fedha na timu yake chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuanzisha chanzo kipya cha kodi ambacho ni ile kodi ya mitandao ya simu. Kwa hiyo tumepata bilioni 125. Kwenye hii bilioni 125 tunaenda kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 10,000. Kati ya hivi vyumba 10,000, vyumba 7,499 tunavipeleka kwa shule za msingi. Nadhani waandishi wa habari mmeiona jinsi kodi hii inavyokwenda kutatua kero za Watanzania, kwa sababu watoto wengi wetu wanasoma chini ya mti, watoto wetu wengi hawana madarasa na wanabanana. Kwa hiyo kama nilivyosema, katika hivi tuliuliza halmashauri mbalimbali, hebu tuleteeni idadi ya maboma ya madarasa, kwamba wananchi tayari wameshaanza kujenga. Tukaletewa idadi ya maboma ya madarasa 10,300. Kwa hiyo hichi chanzo kipya cha kodi kinaenda kutatua changamoto au kumaliza au kuchangia nguvu za wananchi kwenye maboma 10,000 kati ya 10,300. Kwa hiyo ndiyo kubwa la kusisitiza kwamba tunaenda kutatua changamoto zetu wenyewe. Kwa hiyo sasa hapa nimesema kwenye msingi zitakuwa ni 7,499. Na kwa upande wa sekondari sasa, kama nilivyosema, maboma 7,499 ni ya msingi, maboma 2,501 tunayapeleka kwa ajili ya shule za sekondari. Kwa hiyo ndio ile bilioni 125 ambayo tumeongezewa na Wizara ya Fedha. Tuna hela nyingine ambazo pia tumeipata kwa ajili ambayo ilipitishwa kwenye bajeti yetu. Labda kwa ujumla niseme madarasa ya sekondari ambayo tutajenga yatakuwa ni 4,341. Kati ya hayo madarasa 2,501 ni tozo mpya ya mitandao ya simu. Lakini pia tunaenda kukamilisha maabara za masomo ya sayansi 1,043 kwa kutumia bilioni 26.7. Kwa ile tozo ya mitandao inaenda kufanya nini? Jibu rahisi ni kwamba tunakwenda kujenga au kukamilisha vyumba vya madarasa 10,000 katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Vyumba 7,499 ni vya madarasa ya msingi na vyumba 2,501 ni kwa ajili ya sekondari. Maana yake tunaenda Watanzania wenyewe kutatua kero zetu bila kutegemea mfadhili. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha wa 2021 na 22 tunakwenda kujenga shule za sekondari za kata 300 ambapo kila shule tumeipangia shilingi milioni 600. Shule hiyo itakuwa na madarasa 8, maabara 3 za sayansi, nyumba 2 za mwalimu pamoja na vyoo. Kwa tumetenga jumla ya shilingi bilioni 180 kwa ajili ya ujenzi wa shule 300 za sekondari katika kila kata. Na kila jimbo la Tanzania bara, majimbo 214 litapata angalau shule moja. Kwa hiyo ni kwa upande wa shule za sekondari za kata. Lakini pia nadhani mlisikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Kupitia bajeti hii ambayo tumeanza tarehe 1 Julai 2021, tunaenda kujenga shule 10 za sekondari za sayansi za wasichana kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, ambapo tumetenga bilioni 40. Kila shule itagharimu bilioni 4. Na tumeamua kwa sababu ni shule tunatakiwa kujenga 26 kila mkoa, tunaanza na 10 mwaka huu, na tumeamua kuzigawa katika kanda. Kwa upande wa huduma za afya ya msingi, mwaka huu tunaenda kujenga zahanati au kukamilisha zahanati 756 zenye thamani ya shilingi bilioni 38.15. Na kila jimbo la Tanzania bara litapata wastani wa zahanati 3. Kila jimbo angalau Mama Samia ataenda kuacha alama ya wastani wa zahanati 3. Na jambo jingine kwa upande wa sekta ya huduma za afya ya msingi, nimesema ni zahanati 3 kila jimbo, zile za kwanza. Lakini kupitia tozo mpya ya mitandao ya simu, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepewa bilioni 200. Kwenye hizi bilioni 200 zinakwenda kufanya nini? Bilioni 45 tunaongeza tena zahanati 900, ambapo tunaamini kila halmashauri itapata maboma ya zahanati 4. Kumbuka kuna zile 3 ambazo tuliziweka kwenye bajeti yetu, alafu kuna hizi 4 ambazo tunaenda kuzikamilisha kwa kupitia chanzo kipya cha tozo ya mitandao ya simu. Kwa hiyo kama tulivyofanya elimu, na nimekuja hapa ili kuweza kuweka uzito au nguvu ufafanuzi wa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwamba hizi tozo tunazotozwa sasa hivi kwa ajili ya mitandao ya simu zinakwenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Tunakwenda kukamilisha maboma ya zahanati 900. Fikiria, na maana vijiji 900 watakuwa wamekamilisha maboma ya zahanati. Sasa kazi yetu sisi pia, tena nimekumbuka kuna hela ya vifaa, nimekumbuka tumetenga bilioni 112. Kwa hiyo kwenye zile bilioni 200 ambazo Watanzania wanazitoa au wanachangia kupitia mitandao ya simu zinakwenda kufanya nini? Bilioni 45 zinakwenda kukamilisha maboma 900 ya zahanati. Bilioni 55 zinakwenda kukamilisha vituo vya afya ambavyo vilijengwa zaidi ya miaka 10 kupitia mpango wa TASAF.